Mchezaji wa zamani wa Manchester United Paul Pogba ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mzito na wenye funzo kubwa katika jamii, na hapa namnukuu: "Mke wangu aliniacha nilipofungiwa kujihusisha na soka na kupoteza umaarufu wangu. Alikuwepo tu kwa ajili ya pesa na umaarufu wangu. Nilitambua jinsi maisha yanavyoweza kuwa matupu na yasiyo na maana nilipofungiwa kucheza mpira wa miguu kwa miaka 4. Mara moja nilipoacha kuwa Pogba mchezaji tajiri na maarufu, watu walianza kuniepuka. Jambo baya zaidi ambalo bado linavunja moyo wangu hadi leo hii ni kwamba hata mke wangu mwenyewe aliniacha. Kila mtu ambaye alikuwa akinialika kwenye matukio yao ya mitindo na vitu vingine alinipotezea. Hiyo ilikuwa nafasi nzuri kwangu kuona marafiki zangu wa kweli, na mke wangu alithibitisha kuwa hakuwahi kunipenda. Lakini sasa nina furaha sana kwa sababu simu yangu haipigiwi tena marafiki wa uongo. Sasa najua niko peke yangu maishani." Wakati mwingi watu huvutiwa na wewe kwa sababu ya mafanikio yako. Usiishi maisha yako ukijaribu kuwaridhisha wengine, kwa sababu hakuna anayejali kweli kuhusu wewe, ila wapo kwa maslahi yao kivyao kupitia ulivyo navyo wewe na sio utu wako wewe. Si kila mtu aliye karibu na wewe ni kwa ajili yako. Watu wengine wapo kwa ajili ya kile ulicho nacho. Taa zinapozimwa, zile za kweli hubaki. Hayo ndio maneno aliyoandika Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Manchester United, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi ni David Kiluzia, Singida Icon.